القائل في محكم كتابه: أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. والقائل أيضا: إنك ميت وإنهم ميتون. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله القائل: أكثروا من ذكر هذه اللذات. أحبابي في الله، baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi chenu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumsindikiza mzee. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumwaga mzee ambaye kwamba alikuwa akiishi katika mgongo huu wa ardhi ambao kwamba leo mimi na wewe tutatembea. Imefika siku yake, leo tutampeleka katika nyumba yake, na huku tukijawa na huzuni, lakini hii yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Al-Bara bin Azib, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa katika makaburi na masahaba zake wameketi pembeni, akawa ni mwenye kuketi na huzuni, mwenye kuhuzunika. Akaketi akawa aliangalia lile kaburi, amwangalia yule maiti, akiliangalia kaburi, akimwangalia maiti, akaambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam masahaba zake, ya ikhwani, limithli hadha fa'iddu, yaani ndugu zangu, mfano wa hili jambo jiandaeni. Ya ikhwani, limithli hadha fa'iddu, mfano wa hili jambo la mtu kuondoka katika hii nyumba ya dunia kwenda katika nyumba ya akhera, jiandaeni. Maanake kwamba tuambie tujiandae. Kujiandaa namna gani? Aliketi Bwana Mtume akazingatia, akaambia kwa jambo hili jiandaeni. Maanake ni kwamba hali ile ambayo kwamba imemfikia mzee wetu, tunatakiwa kila mmoja kati yetu sisi ajiandae kwa jambo kama lile. Lakini sasa ni namna gani ambayo kwamba tutajiandaa? Kwa lipi ambalo kwamba tutajiandaa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wattaqullaha, cheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema wa'lamu, najueni, annakum mulaquhu, kwamba nyinyi iko siku mtakuja kukutana na Mola wenu. Wattaqullaha, cheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'lamu, hakutuambia kwamba tutakutana naye, la. Ili tupate kukutana na yeye vizuri, lazima kuwe na kitu ambacho kwamba tumekitanguliza nini? Wattaqullah, kumcha yeye Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwamba wattaqullaha, mcheni Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'lamu, tanabihani, kila mmoja afungua akili yake, annakum, hakika si lengine, mulaquhu, ninyi ni wenye kupatana na Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Limithli hadha fa'iddu, mfano hili jambo tujiandae, ndugu zangu Waislamu. Hili jambo hakuna budi kila mmoja atalipata. Hili jambo hakuna budi kila mmoja atalikubili jambo kama hili. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaka mayyitun wa innahu, yani wote watapatana na jambo hili. Utakuja wao mauti, wewe utakufa na wao vile vile utafanya nini? Na Mwenyezi Mungu akatwambia katika Suratu Nisa, ainama takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada, popote pale mtakapokuwa umauti utawafikia nyinyi, hata kama mtakuwa katika ng'ombe ambazo kwamba zina kinga iliyokuwa kali. Yani lau utafukua ardhi ukajiwekea ukasema kwamba mimi nakimbia umauti, basi Mwenyezi Mungu akamwambia popote, ainama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Umauti ni jambo ambalo kwamba kila mmoja litampata, ni jambo ambalo kwamba hakuna ambaye kwamba anabudi nalo. Ndio ile aya ambayo kwamba nimeitanguliza hapa, nimesema nini?
Al-ardha nanqusuha min atrafiha. Mwenyezi Mungu atuambia hivi, hamzingatii, hamuoni kwamba hii ardhi tuipunguza? Ardhi yapunguzwa pemboni, pemboni zake, kando kando ya ardhi, ardhi yafanya nini? Yaani tangu inukie uliona ardhi ikipunguzwa kando kando. Al-Imam Al-Qurtubi alipokuja kuisema hii awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha, pembezoni kwa ardhi, kwamba ardhi tuipunguza, asema kwamba nanqusuha, muradi yake na matoka yake ni kwamba tuipunguza kwa kufa. Nanqusuha maana nanqus ni kupunguza. Hii ardhi kila siku zikienda, Mwenyezi Mungu atuambia nanqusuha min atrafiha, pembe ni kwa ardhi, ardhi tufanya nini? Tuipunguza. Akaja Imam Al-Qurtubi akataja zile akwali za wanazuoni, katika zile akwali akasema nini? Nanqusuha min atrafiha, kwa kufa wanazuoni au kwa kufa. Na hii nafasi itampata kila mmoja na kila mmoja hana budi nalo. Ndugu zangu Waislamu, tukishajua kwamba hili jambo hatuna budi nalo, lazima tulipate, la kufanya ni lipi? Tufanye nini ili tupate kujua au tuwe na uhakika kwamba siku ambayo kwamba itanipata mimi na wewe hili jambo utakuwa na raha. Walikuwa kila wakiketi wakifikiria umauti wakosa raha ya dunia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia akthiru min dhikri hadhihi ladha, kithirisheni kutaja chenye kuvunja ladha. Na hapa si kukithirisha kutaja kwamba tutaje mauti mauti mauti, tuketi tuzingatie kwamba leo yule tumemtia katika lile jeneza, filhali yeye mwenyewe hana uwezo, sisi ndio tumembeba. Ipo siku tutaingia mimi au wewe. Akthiru min dhikri hadhihi ladha, kithirisheni. Hadithi moja ilipokelewa na Sayyidina Abdullah ibn Umar, ametila tahsin al-Imam an-Nawawi. Alikuja mmoja katika masahaba ama Ansar, alipokuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nijulishe nini manil kayis, nani ambaye kwamba anazingatiwa na ana akili? Amwambia Bwana Mtume, nani ambaye kwamba ana akili ya shaka ambaye kwamba twamzingatia katika hii dunia? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema aktharuhum dhikra lilmaut wa ashadduhum isti'dadan lilmaut qabla nuzuli. Alkayis, yule ambaye kwamba azingatie ni nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutajia vitu viwili. Aktharuhum, yule ambaye kwamba akithirisha dhikra lilmaut, kuyataja mauti, maana yake ni kwamba nini? Kuyazingatia. Wa ashadduhum isti'dadan lilmaut, na yule ambaye kwamba ni mkali zaidi kujiandaa na mauti kabla mauti hajafanya nini? Hajamshukia. Kabla nuzuli. Huyu ndo Bwana Mtume amesema, huyu ndo kayis, huyu ndo ambaye kwamba anazingatiwa katika hii dunia, huyu ndo ambaye kwamba ana sifa ya uwakili. Asifika na sifa mbili, aktharuhum dhikran lilmaut wa ashadduhum isti'dadan lilmaut qabla nuzuli. Huyu akipatana na sifa hizi mbili ndo tutamwita nani? Kayis. Tujiulize mimi na wewe, tuko katika hao? Tuhesabika kwamba ni makayis ambao kwamba wazingatia? Hili ni jambo ambalo kwamba ndugu zangu Waislamu, nasaha ambayo kwamba tutakiwa tuitoe ni tarkul ghafla wal istidadu lidari nuqla, kuacha kughafilika na kujiandaa kwenda katika nyumba ya kugura anuqla ambayo kwamba tutaigura. Yule pale sasa mzee wetu ndo tumpeleka nyumbani kwake. Ile nyumba alikuwa nayo ilikuwa ni majazi, sasa tumpeleka nyumba yake kwa uhakika. Kupitia nyumba ile miaka ambayo kwamba ataishi, kupitia matendo yake ndo atalipwa. Yaani kile ambacho kwamba wakifanya hapa kwa muda mchache, utakuja utalipwa katika huu mgongo wa ardhi chini huko katika shimo, kutokamana na matendo yako kwa muda ambao kwamba utaketi huko chini. Ndugu zangu Waislamu, matendo mema ndio yenye kuzingatiwa. Matendo mema yanaomba kwamba tunatakiwa tuzingatie na tuyafanye katika huu mgongo wa ardhi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili kutuonesha kwamba ile ndo daru nuqla, ndo nyumba yako, alitupigia mfano wa kadhi kwa yale matendo yake mabaya aliyofanya katika mgongo wa ardhi. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min nafsi tuqtalu dhulman illa kana ala bni adam al-awwal kiflun min damiha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili kutuonesha kwamba ile ni daru nukula ambayo kwamba tutagura pale, alisema hakuna nafsi yoyote, ma min nafsi tuqtalu dhulman, hakuna nafsi yoyote katika mgongo wa ardhi ambayo kwamba yauliwa kwa kudhulumiwa, illa kana ala bni adam al-awwal kiflun min damiha, ila yule binadamu wa kwanza ambayo kwamba alifanya, mtoto Sayyidina Adam alifanya tendo la uuaji, ana fungu kutokamana na nini? Na madhambi. Sisi tunajua kwamba kulikuwa na mandugu wawili, hawana watoto Sayyidina Adam, Qabil na Habil. Qabil huyo alimuua ndugu yake kutokamana na matamanio ya dunia, lakini yeye ndo alikuwa wa kwanza kufanya jambo lile la kuua, hakuna ambaye kwamba alimtangulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuelezea katika Suratul Maida, wa kwanza alioua katika mgongo wa ardhi ni Qabil, mpaka akaletwa ghurab akaonesha namna ya kumzika mtu. Qabil huyo alimuua ndugu yake kwa ajili ya nini? Dunia. Kisa kirefu yalotokea, lakini yeye ndo alifanyisha jambo hili la kwanza la kumuua ndugu yake ni Qabil. Huyu Qabil alikufa na yeye. Yeye kule kufa kwake ndo alisalimika. Na mpaka leo ukiona kifo chochote ambacho kwamba ni cha dhulma, yani leo mtu ataenda kumuua mwenzake kwa dhulma, yule Qabil ana fungu la madhambi. Qabil ana fungu kwa sababu yeye ndo alianzisha sunna nini ya kuua. Manake ile ndo daru nukula. Kwa hivyo yeye achuma kile ambacho kwamba amefanya nini. Ma min nafsin tuqtalu dhulman illa kana ala ibni adam al-awwal kiflun, hakuna nafsi yoyote ya ulio dhulma ila yule Kabili ana fungu la madhambi kutokana na nini? Yeye ndo ameanzisha jambo hili ambalo kwamba ni baya la kuua. Kwa hivyo leo ukisikia kuna mauaji sehemu fulani, ujue mwenzako Kabila na madhambi. Kuna mauaji sehemu yoyote unayojua wewe, yaani tangu wewe hujazaliwa na utakufa, watu watakuja, wataishi, watu watauana. Kila anayemuua mwenzake kwa dhulma, Kabila na nini? Kwa sababu chukua sura hiyo hiyo ifanye kwamba pale unapofanya jema ukiwa katika chini ya ardhi, maanake ni kwamba watu hii sura ya Kabil ichukulie mukabil, hii si shari, yeye ndo alianzisha shari, na kila mwenye kwenda katika mfumo wake apata madhambi Kabili, sio? Ichukua sura hii ifanyie ni wema. Maanake ni kwamba mimi nikianzisha jema kisha nikitangulia mbele ya haki, wewe ukaja ukanifanya jema ambalo kwamba mimi nilifanya, mimi napata nini? Thawabu. Maanake ni kwamba tutakiwa tuchume katika nini? Ardhi. Ndio imekuja man sanna fil islami sunnatan, yoyote ambaye kwamba ataanzisha katika Uislamu sunna ambayo kwamba ni njema, ana malipo na lipo ambalo kwamba amefanya nini? Amelifanya. Na yoyote ambayo kwamba ataanzisha sunna ambayo kwamba ni ovu, ana malipo mabaya na malipo ambayo kwamba yoyote atakuja kuyafanya mabaya kama yale. Ndugu zangu Waislamu, tukithirisheni kutaja hadhihi ladhat ambayo kwamba yakata matamanio ya dunia. Kwa sababu gani? Na kukithirisha kwenyewe huku ni kufanya mambo ambayo kwamba ni mema. Mimi na wewe tukazane, madamu umepata nafasi ya kumwabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, itumie. Siku malaika ambayo kwamba ni Israeli akija akichukua roho yako, uweze ukaambia la'alli arji'un la'alli a'mal salihan, atakwambia nini? Fima taraktu, kalla innaha kalimatu huwa qail. Uweze ukamwambia niregesheni niende nikafanya matendo gani? Hii ni fursa ambayo kwamba haitajiregelea. Kila siku ambayo kwamba inakuijia wewe ni siku mpya ambayo kwamba haitajiregelea nyingine. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri alikuwa akisema kila siku ambayo kwamba kuingilia yeye anasema ana yaumun jadid wa ala amalika shahid faghtanimni fa inni la a'udu ila yawm al-qiyamah. Kisha akasema walaqad adraktu aqwaman kanu ala awqatihim ashaddu minkum hirsan ala darahimikum wa dananirikum. Hakuna siku ambayo kwamba itakuja ila ile siku asema nini? Binadamu, mimi ni siku mpya na juu ya matendo yako mimi nitakushuhudia siku ya Kiyama, nipatilize. Fa inni la a'udu ila yaumi al-qiyama, mimi sitarejea mpaka siku ya Kiyama. Kisha huyo Sayyidina Al-Hasan al-Basri anasema nimewapata watu Walikuwa na pupa katika nyakati zenu kama sisi tulivyokuwa na pupa katika nini? Pesa. Walaqad adraktu aqwaman kanu ala awqatihim ashaddu minkum hirsan ala darahimikum wa dananirikum. Kwa hivyo haya ni masiku ambayo kwamba yatupitia, lakini sote tutakuja kupatwa na jambo ambalo kwamba amepatwa nalo ndugu yetu huyu. Tutakiwa turejee kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, na kurejea kwenyewe ni kule ambao kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia tukithirishe kutaja nini? Umauti, tukithirishe kuzingatia kwamba hili jambo hili litanipata mimi, na yatosheleza aliyosema Abu Darda. Ibn Rajab al-Hanbali anukulu maneno ya Abu Darda katika Lataif al-Ma'arif, kafa bil mauti wa'idhan wa kafa bid-dahri mufarriqan al-yawm fi ad-dur wa ghadan fi al-qubur.